Naam, mtazamaji wangu, karibu tena katika Hope TV Kenya, na hiki ni kipindi chako cha Yesu Ndiye Njia. Tunashukuru Mungu sana sana kwa wote ambao mnatutazama na hasa wale ambao mnatutumia ujumbe mfupi, tunasema Mungu awabariki sana. Na pia nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wangu, huu ni wakati wako wa kupiga simu ya moja kwa moja na kuchangia na kuleta maoni yako. Kwa hivyo tunakaribisha maoni ya kila aina, manake ndio sababu tuko hapa tukaweze kujadiliana. Ni mimi wako Mwalimu Zablon Nyonje, na leo ninaye Mwalimu Ali, ninao Pastor Ali ambaye ametutembelea na anatusaidia katika kupeleka hiki kipindi cha leo. Na tunaongea kuhusu hija, tunajaribu kuielewa, tunajaribu kuweza kujua ukweli wake uko wapi, ili tusije tukawa tumeachwa nyuma ama tuwe tuko mbele na hatujui. Tunataka tuelewe ni wapi ukweli upo. Kumbuka tulipozama tulisema ya kwamba tukirudi tena tutakuwa tukiangazia, je, kwa mjibu wa maandiko matakatifu ya Biblia, wale ambao tuna imani ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunastahili twende katika hija ama hatustahili? Na kama tunastahili, ni wapi ambako tunaelekea? Na kama haistahili pia, mbona iwe hivyo? Mwalimu na Pastor Ali, kabla tuzame, hivyo ndio tulisikizana.
Naam. Naam.
Tukirudi tena tutaangalia kwa mjibu wa maandiko wa Kristo tunaelekea wapi.
Ndio.
Lakini kabla uanze kulifafanua hilo, kuna wale ambao walitoa maswali. Kwa mfano, kuna mmoja aliuliza ni jina Allah linamaanisha nini?
Asante sana. Nafikiri jina Allah ni jina la Mungu kwa lugha ya Kiarabu. Vile sote wanadamu tuna lugha yetu na tena tunamita Mungu kwa lugha yetu. Kwa kifupi, jina Allah, jina la Mungu.
Allah ni neno la Kiarabu kumaanisha Mungu.
Kiarabu ya ndio kama tunasema Yawe, Nyasaye, Mungu.
Nyasaye, Ngai, Mulungu.
Ehe.
Asante sana. Naam.
Asante.
Kisha mwingine anasema Revelation 12:11, they overcame by the blood. Wacha niweze kuisoma kwa Kiswahili.
Okay.
Ufunuo wa Yohana 12:11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Naam. Asante sana.
Naam.
Nafikiri kushinda shetani si kwa uweza wetu, wala hatuwezi kupigana kimili ya, bali ni kwa ushuhuda na kwa damu yake Yesu Kristo.
No. Naam.
Naam.
Mwalimu, kabla pia uendelee mbele, manake ni wakati wa mtazamaji wetu.
Ndio.
Kuna mmoja hapa alisema hivi: Hello Hope, can you reconsider this program aired on Saturday evening on Hope TV? This is great time to evangelize on this channel and whatever is being discussed does not encourage viewing. Thank you. Kwanza sijui ni program gani anasema, lakini kama ni hii,
Naam.
wacha tuseme labda ni hii. Anasema ya kwamba ile kipindi ambacho kinaendelea, huu ni wakati wa kufanya uinjilisti, wa kuhimiza watu wafanye uinjilisti katika huu mtambo.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini anasema ya kwamba kipindi ambacho kinaendelea hakihimizi sana mambo ya uinjilisti.
Injilisti.
Kwa hivyo wana Hope TV wafikirie labda kukibadilisha. Una maoni gani kuhusu hilo?
Nafikiri katika hii hali hatuko katika kuchokosa binadamu yoyote. Iko kitabu mbili hapo, imani mbili, ambaye kama kweli tunahubiri Injili, kama ni kweli tunahubiri Injili, Injili ni hali ya kusungumiza na binadamu mwingine, na hii tena inalingana na imani yetu, na jambo maandiko anasema na jambo maandiko ngine ya pia inasema, ndio tumesungumiza.
Naam. Aha.
Tunapofanya hivi, nafikiri ni Injili ndio tunafanya Injili, hali ya kusungumiza na wanadamu wenzetu kwa njia ya amani, kwa njia ya upendo.
Naam, naam.
Asante.
Na labda kwa kuongezea tu, Kama anamaanisha hiki kipindi, manake amesema tu kipindi ambacho kinakuja jioni. Kama ni hiki, ni kwamba kitu cha kwanza inafaa tuelewe kwanza hilo neno kuevangelize ni nini? Mojawapo wa maelezo yake ni kueneza Injili.
Naam.
Na sisi hapa tunaieneza Injili.
Injili.
Na Injili inasema ya kwamba tuitangaze kwa wale ambao ni watu wa mataifa.
Naam.
Hauwezi ona ndugu yako anaenda kuanguka kwa moto na useme huyo muacheni tu hivyo, twende huku kwingine ndio tutakuwa tunafanya uinjilisti. Kwanza wewe ndio utakuwa unakosea. Kwa hivyo kwa habari za uinjilisti tuko ndani ya maandiko kabisa. Mtazamaji wangu, kama uliashiria hiki kipindi, kwa hivyo hiyo isikupatie wasiwasi. Na tuseme tu hatuko hapa kuhimizana kufanya uinjilisti. Tuko hapa kuitangaza hiyo injili, kufanya huo haswa.
Injili. Naam.
Na kama tunaufanya, nadhani ni njia moja ya kukutia moyo.
Naam.
Na kama haikutii moyo, inafaa kuna dukuduku kwako mahali hapo. Naam, kuna mwingine anasema, Lazaro Opicha anasema kutoka kambi Nairobi, anasema nauliza msalaba na picha ya Yesu kanisani inamaanisha nini? Mwingine anasema please can you direct me in Bible where it is written Christian is religion. Alafu mwingine anasema powerful words. Mwingine anasema true worship not in the mountain nor Jerusalem, but God is looking for real worshipper. John 4:21-23. Huyu ni Mbogo akiwa Mwea. Na hapo ndio tutaingilia mwalimu sasa.
Naam.
Ulisema ya kwamba utatoa mtazamo wa maandiko, wale ambao tuna imani ndani ya Kristo ni wapi tunaelekea.
Naam. Asante.
Lakini kabla uendelee, mtazamaji wangu, nikukumbushe tu ni wakati wako wa kupiga simu ya moja kwa moja, na naamini hiyo simu, hiyo namba yetu unaiona katika skrini yako. Kwa hivyo piga hiyo namba, tutakupokea na tutasikiza maoni yako. Mwalimu, endelea.
Asante. Jambo tunazungumza ni kuhusu hija, haji, mahali watu wanaenda kuabudu Mungu. Tayari tumeangalia katika Agano la Kale. Hebu nipitie Agano la Kale, kitabu ya Amosi 5:4-3. Tulikuwa tumeangalia pahala Mungu alikuwa amechagua nuko Yerusalemu, mahali Suleiman alikuwa amejenga. Hapo wanapoabudu Mungu, Mungu anashuka na mawingu na moto, ilikuwa ibada inafanyika. Baadaye tunaona kuna wakati ingine tena Waisraeli wakizunguka kwa hema wakiabudu Mungu ndani ya hiyo hema, pia ilikuwa inashuka na mawingu. Tunakuta ilikuwa huko Shilo, huko Gilgal na tena huko Bethel, mahali mengi wakiabudu Mungu.
Naam.
Lakini mwisho mahali amechaguliwa ni Yerusalemu. Hapa maandiko yanasemaje? Kuna wakati Mungu alifika akasema hivi.
Naam, katika Amosi ile sura ya 5 mstari wa 4 na 5 maandiko yanasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi, bali msitafute Betheli wala msiingie Gilgali wala msipite kwenda Beersheba.
Naam.
Acha nipokee hii simu kwanza. Halo? Halo?
Halo.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Naam, karibu sana. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Benedicto Hilario
Aha.
kutoka Bumula.
Tupe mchango wako tafadhali.
Kwanza nimefurahia kipindi.
Naam.
Jambo ambalo ningependa kusema tu, tukiangalia katika Ufunuo 14:12 inatuambia vizuri sana kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu au washishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Aha. Naam.
Kwa hivyo mimi hapa jambo ambalo naona kusujudia ama kwenda kubusu lile jiwe kama kulingana na vile mwalimu wetu anaelezea pale, hilo ni jambo ambalo kidogo aliendani na yale maandiko ambayo tunaangalia katika Biblia. Mimi kwangu tu ninafurahia kwa sababu naona ya kwamba mnaendelea kutufunulia mambo mazito ambayo huenda ikawa wenzetu wengi labda hawafahamu.
Naam.
Kwa hivyo mimi ninapongeza kipindi zaidi na nasema uendelee zaidi kutufunulia hayo, kwa sababu wengi wetu huenda ikawa tuko vipofu, hatuyaoni yale mambo ambaye Biblia
Naam, asante sana kwa mchango wako. Naam, naam.
Nashukuru kwa sababu vitabu vyote viwili, Qur'ani na Biblia, naona ziko pale kwenye faraga na mnatusaidia kuangalia vizuri na mnatufafanulia vizuri.
Asante sana.
Kwa hivyo mimi nina furaha sana na ninaomba kipindi hicho kiendelee na kiendelee na kiendelee, ili kidogo ambaye hatuna macho ile ya kindani ya kuyasoma maandiko tupate kuyapata pale.
Asante sana. Na labda swali la haraka zaidi, hapo penye tumefikia umejifunza nini?
Naam, kwangu nimejifunza jambo kubwa sana, kwa sababu sasa nimeanza kujua umuhimu. Maana nilikuwa nasikia tu hija. Hello?
Naam.
Nakusikiza, endelea.
Nilikuwa nasikia kuhusiana na hija tu, lakini sikuwa najua maana yake. Maana nilikuwa nasikia tu watu wanaenda kule Maka kwa ajili ya kupiga ile sanamu shetani, ule jiwe. Lakini kulingana na hii mafundisho, kuanzia vile nimejaribu kuyafuatilia, nimeona kwamba shetani si kitu ambao unaweza fikiria unaipika jiwe.
Naam, kwa hivyo endelea kututazama manake tutakueleza hija yetu iko wapi.
Nashukuru mwalimu.
Karibu sana. Naam, wacha niendelee kusoma ile aya uliyokuwa umeitoa katika Amosi 5 kuanzia mstari wa 4.
Asante.
Maandiko yanasema, maana Bwana waambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi, bali msitafute Betheli, wala msiingie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani na Betheli itakuwa ubatili. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli.
Asante. Kwa hivyo tunaona wakati mwingine Mungu alimwambia Waisraeli, musitafute Beteli, musitafute Gilgali, musitafute huko Shilo, munitafute mimi Mungu.
Naam. Mambo ya kugeuza geuza uso, kibla cha huko, kibla cha huko, haa.
Asante. Alafu tunaona tukielekea Agano Jipya.
Aha.
Hebu kuja hapa sasa kwa Agano Jipya.
Naam.
Yohana 4 mstari wa 19.
Naam.
Ama utaanzia haya.
Naam. Na kusema kweli wasikilizaji wengi wametuma hiyo Yohana sana.
Ana.
Wacha tusikie ujumbe ambao unasema pale.
Ndio.
Lakini kabla tusome, wacha tupokee hii simu.
Asante.
Halo?
Halo,
Naam, hapa ni Hope TV, mwenzetu ni nani?
mwenzenu ni Bwana Sami Kimayo Serem.
Karibu sana Sami Kimayo Serem, mchango wako tafadhali kwa somo la leo.
Kwa hakika mimi ningelipenda kuwapongeza kwa mambo mazuri na mawaidha mazuri, kwa sababu kwa hakika kwa muda mrefu pia alikuwa nafikiri labda mambo ya kuhiji ni mambo ya maana sana.
Amina. Aha.
Na mimi pengine ningetaka tu kuuliza swali, sababu wakati mwingine nataka kujua hii fimbo ya Musa ambaye alikuwa akitumia, je, ilikuwa pengine watu wanasema pengine pia ilikuwa ni sanamu? Na vile vile swali nyingine ni kwamba wale walikuwa wanaomba Baal na wakawa wanasema ni sikukuu kwa Bwana, je, walikuwa wanajua kwamba kuna Mungu ama pengine ilikuwa pia ile sanamu ametumia tu, lakini pia walikuwa wanajua kuna Mungu?
Naam, asante sana.
Haya, shukran.
Mwalimu, nadhani umemwelewa haya maswali yake.
Asante.
Ya kwanza aliulizaje?
Fimbo ya Musa ni sanamu ama
Ama ni ya kuabudiwa. Ujue mwalimu, pengine nikusaidie hapo.
Naam. Asante, endelea.
Ukisoma maandiko matakatifu ya Biblia, nadhani hii fimbo ya Musa ambayo anaongelea ni wakati ule, kuna wakati kuna matukio tofauti kwa mambo ya fimbo ya Musa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmojawapo wa matukio ya fimbo ya Musa ni kwamba kuna fimbo aliyoinua akaweka nyoka pale juu. Ndiposa hata hapa Hope TV tagline yetu ni look and live.
Yeah.
Tulitoa hapo hilo wazo.
Ndio.
Kwa hivyo katika ile fimbo nyoka aliwekwa.
Okay.
Sitaeleza kisa chote kizima kwa sababu wengi tunakijua, ila tu kwa ufupi. Yule nyoka wa shaba ambao Musa alimuinua wakati wana wa Israeli walikuwa wanapitia hali fulani ya kwamba nyoka zilikuwa zinawauma kama punishment, lakini ikafika yeyote aliyekuwa akitazama yule nyoka alikuwa anaishi, na yule ambaye aligairi na kusema sitamwangalia yule nyoka, basi ilikuwa anapatwa na sumu wa nyoka, yule nyoka mwingine, kisha anafanyaje?
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Anakufa. Na maandiko yanatueleza hivi kwamba kama vile fimbo ilivyoinuliwa, ukisoma John 3 chapter 14, kama vile Musa, yule fimbo wa Musa alivyoinuliwa, hivyo ndivyo mwana wa Adamu, ikiashiria Bwana Yesu, atakavyoinuliwa, yani pale msalabani, na kila atakayemtazama ataishi.
Ndio. Yeah. Ndio. Ataishi.
Lakini cha kushangaza ni kwamba maandiko yanatueleza katika kitabu cha Hesabu, yule fimbo wa Musa mwenye alikuwa amewekewa sanamu, wana wa Israeli baadaye walianza kuabudu huyo sanamu, wakamwacha Mungu. Na leo hii tunaona hayo matukio bado yapo. Hebu nipokee hii simu. Halo, halo, Hope TV, mwenzetu nani?
Hello, ni Musa,
Karibu sana, tupe mchango wako na unapiga simu kutoka wapi?
ninatoka Nyeri.
Karibu.
Na nauliza aje, ukiwa unaenda kanisa na unaenda kuona mpira ni vibaya?
Asante sana kwa swali lako, lakini somo la leo umelielewa?
Ndio nimeingia saa hii, najua sasa, ndio nilikuwa nataka niulize tu hiyo alafu nione.
Okay, asante sana kwa kuuliza.
Sawa.
Mungu akubariki sana.
Haya.
Aya, asante. Naam. Tulikuwa wapi vile? Kuna yule aliuliza maswali mawili ya Musa, kisha ya pili ilikuwaje?
Yeah. Yeah, Musa. Baali, sijui Baal, wanaoabudu Baal walikuwa, nafikiri wanaoabudu Baal, hiyo Mungu anaitwa Baal ni sanamu, haikubaliki na Mungu aliye hai.
Kazi kwako basi.
Ilikuwa wamekataza Waisraeli wasiabudu, lakini mara mingi wanawacha Mungu wa kweli wanarudi huko. Hiyo ni udhaifu ya wanadamu, lakini Mungu amewakataza.
Naam. Sasa ulikuwa umesema tusome Yohana ngapi? 4 kuanzia mstari wa 19.
Yeah.
Maandiko yanasema hivi.
Soma
Naweza anzia 16 mwalimu?
16, anzia 16.
Naam.
Naam.
Maandiko yanasema Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumewe uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Nitaendelea baada ya hii simu, manake ni wakati wa watazamaji. Halo?
Yeah.
Halo?
Halo.
Mwenzetu nani?
Sami.
Moja kwa moja kwa mchango tafadhali. Aha, endelea mbele.
Nauliza,
Naam.
mimi ni Mkristo na pia hiyo kipindi ya Hope TV ni hata nyinyi ni Wakristo. Katika kitabu ya Mungu, Korani na Biblia, tunajua Biblia ilitokana na Musa amri 10, na Korani je, nauliza ilitoka wapi?
Asante kwa swali nzuri, Mungu akubariki sana.
Tukiangalia tunaona kwa Biblia ni ya Mungu, lakini Korani hatujui mahali ilitoka. Kwa hivyo mimi ni kitafsiri naona ni wale watu wameondoka katika madhara.
Asante sana kwa maoni yako, Mungu akubariki.
Sawa.
Amina. Naam, nikiendelea kusoma hii nasema, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako.
Naam.
Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambao hatutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nao sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Asante sana. Nafikiri hapa ni mazungumzo Bwana Yesu alizungumza na huyu mwanamke Msamaria katika hali ya kuhubiria Injili, katika hali ya kumfikia maisha yake, akazungumza hata akaguza nafsi yake mpaka akaona, akamwambia naona wewe huyu nabii.
Amina, tupokee simu.
Anamwambia Yesu. Asante.
Halo. Halo? Da, huyu inakaa hataki kuongea, endelea.
Halo.
Naam, halo? Ongea tu tunakusikia. Halo. Naam, endelea mwalimu, manake hatupatani.
Asante. Kwa hivyo wakati anazungumza na huyu mwanamke, mwanamke akasema, akamuuliza swali, naona huyu nabii. Alafu akasema baba yetu, mababu zetu wanaabudu Mungu kwa hii milima ambaye kuna milima ya Wasamaria. Alafu anasema nyinyi Wayahudi, anamwambia Yesu, nyinyi Wayahudi unasema ni Yerusalemu anayepasa watu kumwabudu Mungu ni Yerusalemu. Alafu Yesu akamwambia aje, kweli nakumwambia we mama, wakati inakuja na wakati ni huu, wanaoabudu Mungu watamwabudu Mungu kwa ukweli na kiroho, sababu Mungu ni roho. Wanaomwabudu Mungu watamwabudu kwa roho na ukweli. Kwa hivyo tayari Yesu Kristo katika mafundisho hii sasa mambo ya kuenda huko Yerusalemu kwa ibada. Unaona? Mwanamke anamwambia nyinyi Wayahudi unasema pale inastahili kuabudiwa ni wapi? Hapa Yerusalemu. Lakini wazee yetu hapa milimani. Unasikia? Hata leo tuko na ibada aina mingi sana dunia, iwe ni ibada gani, lakini katika mafundisho ya Bwana yetu Yesu Kristo anasema kweli na kumwambia Mungu ni roho, anataka kuabudiwa kwa roho na kweli.
Si milimani ni wala kwa
Si milimani wala si minji Yerusalemu wala si pahali chochote ati lazima tuende tuelekeze uso. Hapana, kulingana na Yesu. Angalia, kabla Yesu hajakuja ilikuwa ni huyo Yerusalemu. Ni sawa? Sasa kwa mafundisho ya Bwana yetu Yesu Kristo, sasa labda ameweka wazi mahali tunastahili kuenda kwa imani, tuende kwa Mungu kwa imani na kwa ukweli, si kutafuta milima huu wala huu wala mijio wala miji, bali ni kwa imani tumwabudu Mungu aliye hai.
Asante, tupokee simu hapa. Halo. Halo.
Hello?
Naam, naomba upunguze runinga yako kiasi, manake kuna masili eh?
Nimefunguza.
Umepunguza. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Eastleigh.
Karibu, jina lako nani?
Naitwa Jabir Nur.
Jabir.
Jabir Nur, karibu sana, tupe mchango wako kwa somo la leo.
Haya, kwa kidini ya Kiislamu,
Aha.
ukitaka kujua dini ya Kiislamu jina yenyewe kuna mahali inakwambia inna dina inda Allahi al-Islam.
Aha.
Sasa hiyo jina ukitaka Kiislamu unaenda kwa Quran unapata Islamu is the only religion in front of God.
Aha.
Sasa kwa kidini ya Kristo nataka kujua ndani ya Bible imeandikwa wapi Ukristo ni dini.
Asante sana kwa swali nzuri, ila mimi pia nina swali kwako. Je, somo la leo umelielewa?
Somo la leo ni hija, nimeielewa, lakini kuingia hizo mambo zenu ndio nilikuwa nataka nijue hiyo swali
Okay, lakini somo umelielewa vizuri.
kabisa.
Asante.
Asante, Mungu akubariki sana.
Where is Christian?
Asante.
Naam. Ujue hili swali ambalo Jabir anauliza pia limeulizwa katika SMS. Na hili swali huwa tangu tuanze hiki kipindi huwa linaulizwa.
Na labda itakuwa vizuri mwalimu tulishughulikie leo, manake muulizaji katika ujumbe mfupi nitaitafuta, hata nilikuwa nimeisoma, anauliza wapi aya kwamba Ukristo ni dini. Nadhani hiyo swala ni swali linaleta tete sana, manake hoja ya leo inakaa imeeleweka.
Okay.
Tumeona ya kwamba hija ambayo tumeiona kwa Qur'ani, ukiangalia na maandiko matakatifu ya Biblia, inakaa ni dhaifu na hoja haiko hapo.
Maandiko tofauti kabisa.
Kwa hivyo yenye tumesema iko sawa. Sasa je, ndani ya Biblia kuna aya inasema Ukristo ni dini? Mwalimu Ali, tueleze.
Asante sana. Kwanza, maana ya dini ni njia kulingana na Qur'an. Nafikiri ni 399 ama 390.
Yeah.
Hebu niangalilie. Okay, kwa sababu ya muda.
Manake hata amesema dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Asante. Mungu, asante. Dini maana yake ni njia. Njia ya kuelekeza Mungu. Kama dini ni njia ya kuelekeza Mungu, hiyo njia ni nani? Yohana 14:6.
Yohana 14:6.
Ndio.
Bwana Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Na
Hakuna ajaye kwa Baba ila kwangu mimi.
nafikiri Jabiri ananisikiliza. Dini maana yake ni njia. Hiyo njia ya kuelekeza Mungu mwenyewe ni nani?
Ni Yesu ndiye njia.
Yesu Kristo.
Naam.
Yesu ndiye njia. Bila huyu Yesu mtu haendi kwa Baba Mungu.
Na ndio sababu mwalimu, kipindi kinaitwa Yesu ndiye njia.
Alafu Yesu ndiye njia.
Kwa hivyo Yesu ndiye dini yetu.
Nashukuru. Dini yetu.
Kwa ufupi tunajaribu kukuharakisha. Kwa hivyo Jabir, kwa ufupi, Yesu ndiye dini yetu.
Ndio.
Sasa unataka aya wapi? Aya Ukristo ni dini? Nitafafanua hilo baada ya kupokea hii simu. Halo?
Okay.
Halo?
Hello, habari ya jioni mwalimu.
Mzuri sana, mwenzetu nani?
Mimi ni Hilary kutoka Githurai.
Karibu sana Hilary, mchango wako tafadhali.
Mchango wangu ni kwamba kama Wakristo, mji wetu wa kuhiji ama kwenda haja ni mbinguni.
Aha. Aha.
Maanake ukisoma Waibrania 11:10, Hebrews chapter 11 verse 10, inasema kwamba Abraham was looking forward to the city with foundations whose architect and builder is God.
Ehe. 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 Mhm.
Kwamba Ibrahimu ndiyo Mungu alimpatia promised land Israeli, lakini hakukaa hapo, aliangalia mji mwingine ambao umejengwa na Mungu, mji ambao ni mbinguni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haji kama Wakristo sio Yerusalemu ama sio Meka ama ni mbinguni.
Amina.
Asante.
Hiyo ndio mchango wangu wa siku ya leo.
Umesema unaitwaje?
Naitwa Hilary kutoka sehemu ya Githurai.
Hilary. Hilary, Mungu akubariki sana.
Amina. Ni Hebrews chapter 11 verse 10 to verse 9 to 10.
Naam, tutaweza kuisoma na nitaanzia mstari wa 8.
Asante.
Naam. Katika na kweli ameleta hoja vizuri, manake hapo ndio tulikuwa tunang'ang'ana kwetu sisi tunaelekea wapi?
Endelea. Asante. Ni kweli. Naam.
Na maandiko anasema katika waraka kwa Waibrania 11 kuanzia mstari wa 8 kwamba kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
Naam.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi siyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Mstari wa 10 unasema, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani kujenga ni Mungu. Hapa tayari tunaona ule mji ambao tunautazamia ni Mungu mwenyewe aliujenga.
Naam.
Na kuna aya katika maandiko matakatifu ya Biblia inasema mji huo hautaweza kuharibika, hautaweza kuwa na kilio, hautaweza kuwa na shida yoyote, manake mjenzi mwenyewe ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Naam. Ndio. Amen.
Na ujue tukifikiria habari za Alkaba, Kuna wakati Alkaba ilibomoka, ukisoma historia.
Ndio. Ndio. Naam.
Mvua ilinyesha kubwa ikabomoa.
Naam.
Baada ya kubomoa, hiyo Hajarul Aswad ikasukumwa kando. Waarabu jeusi, Waarabu wakaanza kujadiliana ni nani atarudisha hili jiwe.
Ile jiwe nyeusi ikaweka kando.
Basi kila kabila la Kiarabu likabeba hilo jiwe katika, ilikuwa ni katika nguo, wakalibeba tikitiki, Muhammad akalibeba akaliweka pale.
Nguo akaweka.
Kwa hivyo kuna hoja pia pale. Je, ni Muhammad aliweka pale au ni Nabii Ibrahimu au Ishmaeli ama malaika ama Adamu?
Ibrahim.
Wacha tupokee hii simu hapa. Halo, halo,
Halo,
Hope Media, nani mwenzetu?
naongea na Emmanuel
Emmanuel kutoka wapi?
kutoka Kisumu.
Karibu sana, tupe mchango wako hasa kwa somo la leo.
Mimi nauliza, kwani Kiislamu kitranslate kwa Korani?
Ati nini?
Kiislamu ukitranslate kwa Korani,
Sijui kama nakupata. Ati ulidominate kwa Koran?
ukitranslate Kiislamu kwa Biblia inaeleweka kweli?
Sijui unamaanisha nini kwa kusema hivyo.
Yeah, nasema yeah, as in the Bible you can translate it from kutoka Biblia kutoka translate Biblia kutoka kwa nini mpaka Qurani, inaweza eleweka kweli?
Halo? Tumekupata. Labda kama una swali lingine alafu tutayajibu kwa pamoja.
Hamna lingine.
Asante sana, tutakushughulikia. Naam, nadhani anauliza kama unaweza eleza kwa mfano Injili ukitumia Qur'ani kama zina ujumbe mmoja. Nataka nielewe hiyo ndiyo alikusudia. Lakini kusema kweli ujumbe wa Qur'ani na wa Biblia ni tofauti.
Tofauti.
Manake ungekuwa kitu kimoja ndugu yangu, basi hatungekuwa na hizi vitabu viwili. Ama kama zingekuwa viwili, sote tungekuwa katika imani moja. Lakini kwa kule kuwa katika imani tofauti, tayari hiyo inaashiria hatuko pamoja. Naam, mwalimu, kama una swala tuendelee mbele, manake naona masaa yanaendelea. Lakini kwako mtazamaji, endelea kupiga simu yako.
Asante. Kuna mtu aliuliza watu wako Maka wanaangalia wapi? Nafikiri hiyo ni kila mtu vile wanazunguka, ikiwa kibla Alkaba hapa center, kila mtu anaangalia kwa pande ile iko mashariki, magharibi, sote lazima waangalie huko. Lakini kwetu sisi tayari hata ile Bete Mekdes ambaye ako Yerusalemu, tayari Bwana Yesu mwenyewe ametuambia tusitafute huko, bali tumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa roho na ukweli.
Na kweli,
Hiyo Bete Mekdes ilikuwa huko Yerusalemu. Kwa mafundisho ya Yesu tumeona hata kwa kitendo yake msalabani wake, wakati Yesu alisulubiwa, Mathayo 27 kuanzia mstari wa 5 50. Mathayo 27 kuanzia mstari wa 50 kuelekea wakati Yesu alikufa juu ya msalaba, akapatanisha sisi na Mungu. Hapo pasia ya Bete Mekdes ile ya Yerusalemu ikapasuka pahala mbili. Ilikuwa kuna takatifu na utakatifu, mahali patakatifu huko ndani, patakatifu makuhani tu walikuwa wanaingia.
Pa watakatifu na.
Yesu Kristo kama kuhani wakati alikufa juu ya msalaba, hiyo pasia ikapasuka. Maandiko anasema. Kwa hivyo hatuna maelekeo huko, bora tuelekee kwa Yesu Kristo kwa imani.
Naam. Amina. Stella kutoka Mwihoko, habari yako?
Halo.
Halo, tunakupata Stella, mchango wako ni upi?
Amen.
Kwanza Bwana asifiwe nyinyi wote na mchungaji hapo.
Amen, asante.
Amina.
Nimeshukuru sana kwa hiyo mafundisho. Hata ile swali nilikuwa nataka kuuliza ni ya huyo Hilary kutoka Githurai, huyo ameuliza.
Hata nimesema Mungu ambariki sababu nilikuwa na hiyo swali pia kuhusu hiyo tu Hebrew, kitabu ya Hebrew.
Naam.
Mungu awabariki sana, mnatufunza kabisa ndio watu wapate kuelewa.
Amina, barikiwa sana.
Na mchungaji Mungu ambariki sana. Mimi nasemanga huyu mchungaji Mungu amempaka mafuta.
Amina.
Asante, ubarikiwe.
Barikiweni sana.
Amina, utukufu ni kwa Mungu hata hivyo.
Asante. Nafikiri Ibru
Naam,
Amina.
12.
katika Waibrania 11:16 pengine tukiendelea pale inasema, lakini sasa tunaitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea muji. Kisha mstari nilitaka nianze 13, naam, kuanzia 13 inasema, hawa wote wakafa katika imani wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno haya kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea muji. Kwa hivyo sisi muji wetu mkuu si mwingine ila ni Mungu, ni mbinguni, muji ambao tutaishi milele, lakini tunajiandaa wakati huu, tunaokolewa.
Ndio. Mbinguni.
Hebu tupokee hii simu tunapoendelea. Halo, halo,
Hello.
Hope TV, mwenzetu nani?
Ni Daniel kutoka Athi River.
Karibu sana Daniel, mchango wako.
Mchango wangu nasema Biblia inatuambia ya kwamba siku za mwisho, nyakati za mwisho, kila goti litapiga chini na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Naam.
Ngeenda huko.
Amen.
Sasa katika hilo inazungumzia kila mtu, haimaanishi Muislamu ama Mkristo.
Naam.
Je, kwa hilo wenzetu Waislamu itakuwaje?
Kwa Waislamu wana goti?
Ya?
Hawa Waislamu wana goti?
Biblia inasema Wakristo, tunasema kila goti, yani inajumuisha kila mtu.
Ehe. Halo?
Ningependa tu kujua kwa sababu yani ujumuisho huyu ni wa Kristo ama ni wa sote kama binadamu?
Okay, asante sana. Nimekuelewa. Mungu akubariki sana.
Haya.
Haya, na anauliza aya inasema kila goti litapiga.
Itapiga.
Sasa nataka ajue ni Wakristo tu ama ni Waislamu ama ni watu wote, mwalimu.
Hebu tusome hiyo haya kwa sababu tutajibu na maandiko takatifu. Ya Wafilipi 2 ilikuwa tuko hapa tungeelekea misho misho
Wafilipi 2 ngapi?
9 hadi 11.
Inasema hivi ya kwamba kwa hiyo tena Mungu aliwaadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio. Asante. Mahali maandiko takatifu anatuelekeza kwa ibada yetu hapo. Kila ulimi ikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kila goti la vitu la mbinguni, duniani, hata chini ya dunia. Kwa hivyo wacha binadamu, imeshikanisha kiumbe yote ya Mungu, iwe ni ya dunia, mbinguni ama duniani ama chini ya dunia, wapige goti kwa jina la Yesu na wakiri ulimi yote Yesu Kristo ni Bwana.
Au duniani. Aha. Amina. Amina. Halo. Halo.
Halo, habari gani?
Mzuri sana, habari yako?
Niko mzima, naitwa Sylvester Khega,
Aha.
niko Mukuru kwa Njenga.
Karibu sana, tupe mchango wako.
Nashukuru. Wacha niulize swali moja.
Aha.
Waislamu wanasema ya kwamba yule mtoto aliye nini chinjwa
Aliyechinjwa. Aha.
ni Ismail, na sisi tunajua ni Isaac.
Aha.
Naam.
Sasa niliuliza akaniambia kwamba Ismail baba yake alifukuzwa na baba yake akiwa mdogo.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka mwalimu atusaidie ya kwamba ikutana wapi ndiye amchinje, na alipochinjwa alikuwa na miaka mingapi?
Aya.
Naam, asante sana, utasaidiwa hilo.
Asante.
Naam, labda mwalimu kabla ulijibu pengine uunganishe na huyu mwingine ametuma ujumbe mfupi anasema hivi: naomba mwalimu Ali anisaidie kujibu swali hili.
Naam.
Ni kwa nini hija inaambatana na kuchinja? Na pia ni kwa nini wanapochinja nyama hizo wao wenyewe hawali, wanapeana kwa watu? Nina wasiwasi sana na jambo hili. Ni Godfrey kutoka Mombasa. Sasa swali la kuchinja linajitokeza hapa na hasa kwa kusema kwamba wengine wanasema kwamba ni Ishmaeli, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema ni Isaka.
Ndio. Asante.
Inakuwaje ni hivyo?
Tukiona kwa maandiko takatifu tayari tumesoma, tumeona katika Agano la Kale Waisraeli wanapochinja wanachinja kwa madhabahu ya Mungu, alafu moto ikishuka ikiteketeza.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini tunaona hapa hata si wenyewe wengine wanagawanyia kwa wale hawana, hata yule ameomba asiyeomba yote inagawanyiwa.
Mhm. Mhm.
Lakini hizo zote ni katika ibada ambayo vile wanaamini wanafanya.
Mhm.
Nikirudia kwa hii swali ambaye ni aliyechinja ni Isaka ama Ishmaeli, maandiko takatifu umeweka katika kitabu cha Mwanzo 22:1 inasema uchukue mwanako Isaka.
Mhm. Mhm.
Hii ni Agano la Kale, hiyo ni Torati, tuseme katika Torati ya Musa hizo kitabu iko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa Mungu mwenye amemwambia Musa na kupitia Musa ametuandikia katika Torati, mwenye Abrahamu alichinja ni Isaka, itakuja kuwa miaka 600 baada New Testament, baada ya Agano Jipya, Nabii Muhammad akakuja akakuwa kwa Qurani ikuwe ni Ishmaeli.
Mhm.
Jambo haiwezekani.
Lakini hata kama itawezekana, nasema hata kama, ili tu itusaidie kufikiria, Qur'ani nzima hakuna mahali popote inasema ni Ishmaeli, ila tu kuna aya ambao nadhani ni 37 100 ukiteremka, kuna aya tu ameinjika ndani kaneno Ishmaeli, lakini ukisoma kwa Kiarabu haisemi chochote.
Naam. Ndio. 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 Naam. Hamna. Ndio. Ya. Wameweka kwa bracket. Ya.
Sasa swali ni hili wazo la kusema ni Ishmaeli walilitoa wapi, wakati maandiko matakatifu ya Biblia yameweka wazi ni Isaka? Hilo wazo walilitoa wapi mpaka wakalilazimisha kuingia kwa Qur'an? Manake hata Muhammad mwenyewe kuna uwezekano hakuliamini hilo. Sasa tupokee hii simu alafu tuendelee mbele. Halo? No, imekatika. Kuna mmoja anasema ya kwamba kipindi ni kizuri, kinaelimisha. Kwa hivyo wale ambao wanasema ya kwamba tufikirie hawajaelewa maana ya uinjilisti. Mwingine anasema Christianity ni ufupi wa Yesu Kristo, ni dini ya Yesu kwa wale wafuatao. Huyu ni John kutoka Kisii. Kuna aya inasema wasipoelewa waulize wale waliopewa kitabu mbele kabla yao.
Asante. Naam.
Dickson Chengo kutoka Mombasa. Ni kweli Qur'ani inasema hivyo, wasipoelewa watuulize sisi wa Kristo na Wayahudi. Kipindi na mafunzo ni muhimu, ila mmejibu maswali mangapi ya simu jameni? Tunaomba mjibu tu upesi upesi, ni muhimu yote. Kwa kweli maswali yote ni muhimu, ila saa zingine unaweza pakua chakula kingi kikushinde kukula, si ndio?
Naam. Ni muhimu. Ndio, ndio.
Kwa hivyo tunapakua kidogo kidogo tukila, lakini tunakuelewa na asante sana kwa kutazama hilo.
Kidogo.
Tunaweka ahadi tutajaribu kwa uwezo wa Mungu kushughulikia kila swali. Lakini maswali mengine tunayaacha kwa sababu ni funzo ambalo tutapeleka hivi karibuni.
Naam.
Kwa hivyo kama ukisikia swali lako halijajibiwa, jua tutaleta topic juu ya hilo swali hivi karibuni. Kama swali la dini, Nadhani tunastahili tulete topic kikamilifu.
Kamili.
Linaulizwa sana, linakaa lina matatizo.
Ndio.
Mwingine anasema tunaomba tusome Ufunuo 21 mstari wa 1 hadi 4 kisha mstari wa 9 hadi wa 11. Huyu ni Ann akiwa Kisumu. Mwalimu, sijui kama tutaweza kulisoma hilo. Mwingine anasema kabla ufanye uinjilisti lazima upate msingi, na msingi huo ndio mwalimu munafanya. Na wapa kongole.
Thank you.
Ni Harun Warwaka.
Asante.
Asante sana Harun Warwaka, Mungu akubariki sana.
Asante, ubarikiwe.
Hizo ni baadhi tu ya jumbe ambazo zinaingia, lakini mwalimu, kwa sababu wakati unatusukuma sana, pengine sasa ugonge tu nyundo kwa kichwa vizuri, useme safari yetu hii, manake maandiko yanatuambia sisi ni wasafiri, tunaelekea mahali, kila mmoja wetu ni msafiri.
Naam. Naam. Ndio.
Je, tunaelekea wapi? Maandiko yanatuambia hasa sisi wenye tuna imani ndani ya Kristo, wenyeji wetu uko wapi? Na si sisi tu wa Kristo, ila kila mmoja ambaye anaamini. Kwa hivyo karibu, wakati ni wako kutufafanulia.
Ndio. Asante. Tangu tumeanza maandiko takatifu tumeona mahali tuna safari yetu inaelekea. Tunaona mahali Waisraeli walipita katika safari yao ya hii dunia, wakipita Jerusalemu, wakipita huko nyumba ambayo Suleiman alijenga, uwepo ya Mungu ikikuwa, Mungu akiwajibu maombi yao hata kwa mbali wakiomba, wakitazama hiyo nyumba. Hiyo yote tukapita, misho tukaona katika maandiko takatifu Yesu Kristo ametuelekeza kwa Mungu Baba ili tuelekee kwa imani, kwa imani na kwa kiroho tumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, naye anastahili kuabudiwa kwa roho na kweli. Alafu hizo zote tutafikia tu tukiwa tunaamini Yesu Kristo ambaye amekuja kumaliza ile mambo ya agano la kale juu ya msalaba, akatupatanisha na Mungu aliye hai. Sasa safari yetu ya mbinguni inaendelea hivyo. Hiyo ndio mistari ndugu ametupatia, Ufunuo 21 1 hadi 5. Maandiko anasema nimeona Yerusalemu mpya ikishuka kitoka mbinguni. Mambo ya kale yamepita, mbingu hii na dunia hii zitapita, lakini itakuwa tunaenda kukaa pamoja na Mungu milele na milele. Machozi itafutwa, kilio haitakuwa, uzima wa milele tukimwabudu Mungu milele na milele. Hiyo tutafika tu tunapotayarisha njia ambaye Mungu ametupea tukifata. Lakini bado tukienda huko na huko na kwa njia ingine ambaye Mungu haiko ndani, hapo itakuwa ni hasara siku ya mwisho.
Asante sana.
Asante.
Wacha tusome baadhi ya ujumbe ambazo ziko kwa ukurasa wa Facebook.
Na.
Tunashukuru wote ambao mnachangia huko. Muisani Luma anasema I love the topic. You guys are building and encouraging and most importantly teaching us very well.
Thank you.
I'm being equipped for evangelism. Asante sana.
Asante.
Mungu akubariki na hilo swala ambalo unasema you are being equipped, na liwe hivyo.
Asante.
Mwingine anasema huyu ni Damiana Mtuko, anasema we will defeat the devil with our testimonies and the blood of the Lamb, our Lord Jesus Christ. Asante. Anazidi kusema loving the teaching my teachers, God bless you. Amina.
Amen.
Grace Kamau watching from Cape Town, South Africa. May God bless you.
Amen.
Learning a lot. Wow. Kutoka South Africa, God bless you.
Thank you. Amen.
Ann Gatumu anasema an educative topic by wonderful teachers.
Thank you.
Ann Gatumi Akinoti watching the show from Meru, Kenya. Asante sana, ubarikiwe hizo sehemu za Meru. Joel Simela anasema naangalia kutoka Kajiado Town, kipindi hiki kinanihuisha wanaotaka kujua ukweli zaidi. Gube Geldo anasema thank you, nimepata.
Good
Rachel N Francis watching from Kajiado.
Thank you.
Mwingine watching from Kiamaiko anaitwa Moses Abraham Malko. Mungu akubariki sana.
Amen. Thank you.
Baraka Bernard.
Barikiwe.
Hey, Mungu anakuona.
To enjoy.
James Ngai watching from Bugolobi, Kampala. This is the true gospel.
Amen. Thank you.
Glory to God for the revelations through you.
Teachers, may God bless you and Hope TV. Amina. Kwa hivyo watu wanatuangalia kutoka sehemu mbalimbali na tunashukuru.
Amina. Amen. Amen.
Tunapoendelea kumalizia kipindi, mtazamaji wangu, ningependa nitoe aya mbili au tatu katika maandiko matakatifu ya Biblia, aya ambazo zitatusaidia kutafakari katika kipindi cha leo. Tunaongea kuhusu hija ambayo inamaanisha safari ya kuelekea mahali na hasa mahali patakatifu. Kwetu sisi tunaelekea mbinguni kama maandiko yanavyosema, hatuelekei kwa mji wa hapa duniani.
Naam.
Maandiko yanasema hivi katika Wakorintho wa pili ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 16. Tazama na usikize vile inavyosema. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Naam. Naam.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kwa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Kisha mstari wa 18 unasema, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Naam. Amen.
Mwalimu, hebu tutafakari hili.
Naam.
Eti vitu visivyoonekana ni vya milele, na hivi ambavyo vinavyoonekana ni vya muda.
Naam. Ndio.
Kisichoonekana ni mbinguni, peponi, mahali ambapo tutakaa milele na milele.
Naam. Naam. Ndio.
Lakini ambavyo hivi vinaonekana, kwa mfano tumesema watu wanahiji wanaenda Meka. Nilitoa mfano nikasema mji ule
Ndio. Mhm.
wakati mmoja ulibomoka,
Ndio.
na kitu kilichokibomoa ni maji tu ya mvua, ikabomoa kabisa, ikakuwa flat na ikaletea Waarabu shida nyingi, wakaanza kusema tutajengaje?
Ni kweli. Naam. Mhm.
Lakini ni mji ambao utaharibiwa.
Mhm.
Lakini kuna mji ambao hauonekani, tunaambiwa tuutazame.
Mkani.
Sasa huo mji ni upi? Katika Petero wa kwanza 2:11, mwalimu, maandiko yanasema hivi.
Ndio. Mhm.
Twende pale kwa haraka manake wakati hauko upande wetu. Petero wa kwanza 2:11 na 12 inasema ya kwamba wenye ushupavu, wenye kujikinai hawatatetemeka wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo, nguvu, hawaleti mashtaka mabaya. Lakini hao kama wanyama. Ni hii kweli. Petero, nimeenda kwa wapili.
Okay.
Petero wa kwanza 2:11 hadi 12 inasema, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri.
Moja. Naam.
Unasikia hilo?
Mhm.
Ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Ndio.
Muwe na mwenendo mzuri katika mataifa, ili wapo huwasingizia kuwa matendo mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kuja kwake.
Mhm.
Kuna aya ambayo nilikuwa natafuta mwalimu, ambayo inasema nakaza mwendo ili nitimize ile mede ambayo nimeandaliwa huko juu mbinguni, mji ambao ni mkuu.
Ndio. Ndio.
Hata kuna wimbo ambao umechezwa na nadhani sijui anaitwaje huyu dada kutoka Tanzania, nakaza mwendo nifike mbinguni.
Naam.
Anaongea kuhusu hiyo aya, na hiyo aya inaongea kuhusu habari za kusafiri kwenda mbinguni, ambao ndio hija yetu kuu.
Naam.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, tunapomalizia kipindi, ningependa nikuhimize ya kwamba kama umejaliwa kukitazama hiki kipindi cha leo, na kuambia ya kwamba hauna excuse.
Amen. Naam.
Kama umejaliwa, kwa sababu tunakuhimiza ya kwamba, au tunaleta hizi habari kwako ya kwamba kuna hija moja tu ya kweli, nayo hija ni ya kwenda mbinguni. Si hizi hija za kwenda mahali kisha unarudi tu hapa Kenya, hata unabadilisha jina lako unaanza kuitwa Alhaji, watu wanakuogopa, wanaona wewe ni mtakatifu.
Mahali hapo na hapo hapo. Mungu awasaidie. Mhm.
Hizo hija kusema kweli ni mambo ambayo yanaisha hivyo.
Tafakari, tafakari.
Hija moja ya kweli ni kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yesu Kristo wa maisha yako.
Unapompokea tayari unakuwa umefunga safari ya kwenda mbinguni, hija iliyo kuu, mji ambao ni wa milele na milele. Amina. Hauna kilio, hauna njaa, hauna magonjwa. Huko ni kumwabudu Mungu milele na milele.
Amen.
Kama utapokea Bwana Yesu ili uende hija yake, basi itakuwa vizuri useme hii mambo nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako na kupokea moyoni mwako, moyoni mwangu, samahani, ili hii safari takatifu niweze kuandamana nawe. Utakapokuja tena kutuchukua, niweze kuwa mmoja wao ambao wanaenda mbinguni. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amina. Kwa hivyo tutafunga tu kwa kupokea neno la maombi kwa ndugu yangu Ali Mayu kwa ufupi tu.
Amen. Asante.
Naam.
Wacha tuombe pamoja. Tayari neno tumehubiri, Mungu aliye hai. Zungumzia huyu dada, mfike moyo wake apate kuelewa neno la kweli. Asante Baba kwa hii fursa kwa Hope TV ya kuhubiri neno lako. Neno lako libariki kila mmoja aliyesikia hii neno, ikuwe ni ya baraka juu ya maisha yake na ni ya kufungua moyo wake, akujue we Mungu wa kweli, akurejelee wewe, naye akikutumaini katika hii safari ya mbinguni. Asante, utatenda. Asante kwa wale wamesikia, asante kwa wale wamepokea, asante hata kwa wale hawajaelewa. We ndio Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Asante.
Amen. Kwa hivyo kama umefanya hilo ombi, bila shaka uko mikononi mwa Mungu, na tunashukuru kwa kuweza kujumuika nasi.
Amen.
Nashukuru mtayarishi wetu Edwin Hate akiwa na msaidizi Grace.
Thank you. Mungu akubariki.
Mungu awabariki sana.
Bariki.
Hadi wiki ijayo, kwaherini.
Amen. Amen.